Every day, every time tunaendelea kusawazisha vitu vya TWM na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Katu Dede. Nyuma ya kamera ni mtumbadi sana anaitwa Justin. Bana, endelea kutufuatilia mwanzo mwenga ili uwe mmojawapo wa familia yetu ambayo inaitwa TWM. Bana, leo tunataka tupige mastori na watu ambao wanaitwa madensa. Ni wanadensa, sasa hatujajua wanatokea kwenye kundi gani na pia wanafanyia kazi wapi. Bwana, nataka tupige nao mastori mmoja mmoja. Inakuwaje mwanangu?
Nyama sana bro.
Mambo ni sawa?
Fresh sana.
Unaona umechill.
Nipo sana mwana.
Nyama ni mwingi.
Unyama sana.
Watu ambao wasiokujua kwenye TWM wakuite nani?
Niite Jojo tu inatosha hiyo.
Jojo hii ya kutafuna ama?
Ya, nina maana yangu mimi kujiita Jojo.
Una maana gani ya wewe kujiita hivyo ndugu yangu?
Ni mambo tu ya kifamilia afu ni binafsi mimi mwenyewe ni mtu ambao siwezagi kudumu kwenye mahusiano na demu yani. Yani natakaga nikiishi kwenye mapenzi siku mbili tatu nini yani nimekutupa hiyo.
Tupa kule.
Nimetupa hiyo.
Kilichokufanya mpaka uanze tabia kama na hiyo, kitu gani ambacho kilikufanya? Yani kilikupitia kitu gani ambacho kilikufanya wewe kikakusukuma uanze fanya kitu gani?
Nimekuja kugundua wanawake ni watu ambao hawana mapenzi ya dhati. Ya, kuja kuona kuwa ni watu ambao wameumbika kwa ajili ya kutusumbua sisi. Kwa na mimi nikajitoa ndani kuwa napenda ni mradi nisumbuke kichwa changu sana. Ya.
Group lenu inaitwaje?
Ninaitwa Wasafi Dancer.
Wasafi Dance.
Ya.
Asante sana. Kwa nini iwe Wasafi Dance?
Kwanza sisi ni watu ambao sisi na uchafu waga tupendanage nayo. Alafu ni watu ambao waga tunamkubali Diamond sana. Ya, kuja kukubali kazi yake nini, kuja kuona wakina Mzee Yobo ana dance Wasafi Dancer na mimi nikapendezwa hivyo. Ya, mambo kama haya.
Upande wa hapa kwetu nyumbani kempo, tukiangalia kwenye upande wa mziki, ukimkubali Diamond yani kama vile umemkubali na Nyago pia. Hiyo kitu naichukulia.
Huyo Nyago ndo nani labda?
Umjui Nyago?
Ya, simjui.
Umjui Nyago msanii?
Simjui huyo.
Da, kwa mara ya kwanza Nyago hujulikani kwenye interview ya TWM. Bwana, Nyago ni msanii, sote tunamjua. Hata yule ambaye anakuangalia sasa hivi nadhani atakuwa ameshangaa sana wewe kusikia kwamba unasema umjui Nyago, ni kitu cha kushangaza sana. Blazetu hujulikani mpaka na wasanii. Nani wana dance kabisa, wana dance vizuri. Huyu jamaa ambaye amepiga My Time.
Da, yani labda mimi naweza nikasema hivi, labda kama ni msanii nishagawahi kumsikia. Na kama nafanya kazi, kama ni dancer, kama ni mwimbaji, kama ni mwigizaji, yani mimi sijui. Ndio maana nasema yani unaweza ukanifafanulia. Maana kusema eti kumjua Diamond lazima nimjue Nyago. Na huyo Nyago mwenyewe simjui na sijui kipaji chake ni kipaji gani. Sasa labda ndio ungenifafanulia labda nikamuelewa.
Asante sana. Tuachane na Nyago, tunaenda kwenye upande wa kudensi. Tunaona makundi ni mengi sana, makundi ya kudensi hapa. Nyinyi mlianza lini? Na naona hapa mpo watatu tu peke yake.
Ya, sisi tumeanza dance toka mwaka 2017. Ndio tumeanza kazi ya kudensi sana. Na mimi nimejituma sana mpaka siku ya leo unaona nimekuwa kiongozi wa kundi langu la Wasafi. Nimepambana sana, nimefanya mambo mengi sana. Ya.
Hapo nyuma ulikuwa nani?
Hapo nyuma tena pia nilikuwa dancer kama hivi jinsi nilivyo leo.
Kwa hiyo ni kazi ambayo ulianza tangu toto?
Ni kazi tokea utotoni, lakini nimejitoa ndani mimi kubebewa na mtu. Ya, nimeanza Wasafi na mpaka leo niko Wasafi na nitadumu Wasafi mpaka si nikitoka takuwa nimeisha.
Asante sana. Bana, hicho ni kiapo ambacho amekiapa blazetu. Tukuite nani tena vile nimesahau?
Niite Jojo ama kwa lugha kawaida sana unaweza ukaniita Pacha Boy.
Jojo. Mimi nakuita Big G.
Ni wewe sasa.
Asante sana. Bana, Big G ameambatana na Ronny Nyombinyo. Mimi ni Roni bwana, nipo kinyonyonyo kinyombinyo sana. Usisahau nyuma ya kamera kuna mtu mbadi sana, simtaji tena. Ndugu yangu, wewe kama wewe, wasanii wa hapa unawachukuliaje ukienda kudensi kwenye wimbo wao wasanii wetu hapa?
Da, mimi siwachukulii chochote maana hawana vipato yani.
Hawana vipato.
Hawana kipato cha fedha, hawana.
Kiasi gani cha pesa ambacho unaweza ukasema kwamba wakakugei ukaenda kucheza wewe wote kabisa ukajiachia?
50,000.
50,000 ndo mwanzo.
Ya, ndo mwanzo, lakini mwisho wangu ni 100,000.
Mwisho wako ni 100,000.
Ndio.
Sasa unaanza 50,000 mwisho 100,000.
Ndio, inatokana na msanii jinsi alivyo. Maana mimi humu kambini msanii nayemfahamu niliwahi kumuona siku moja tu na kufurahishwa na kazi yake, alikuwa Follow Bugatti.
Follow Bugatti.
Ya, ndo msanii ambaye nishawahi fanya naye kazi. Kama mshasikia ngoma ya DK, ukiniangalia pale mimi ndo nilikuwa dancer bora sana, nilifanya kazi yake. Na kazi kama naye, lakini kampenda sana, amenipatia 30,000.
Japokuwa ndio sikuboresha video yake maana kipato kilikuwa kidogo sana, lakini ukinitazama pale utaniona tu.
Asante sana. Na pia vile vile tukiangalia kwenye udensi wako, watu wengi labda wanaweza wakajiuliza kwamba bwana, huyu jamaa mbona kajitambia sana hivi? Kitu gani ambacho unajifanya kama wewe unajiamini sana?
Cha kwanza nina tunzo. Cha kwanza nina tunzo. Sema tu leo sikutembea nayo, yani ni kama vile jinsi mnavyoona nimekurupushwa na TV niweze kuhojiwa. Sikuweza kutembea nayo, lakini nina tunzo langu mimi mwenyewe. Nimeangusha kundi zaidi ya 9.
Wewe mwenyewe Tofauti na Wasafi.
nimeangusha kabisa. Yani nikisema mimi ndo kiongozi wa kundi yangu. Kwa nikijisema mimi kiasi kwamba nimetaja Wasafi zima.
Wasafi nzima.
Ya, tumepambana sana mimi na tunzo binafsi kwanza yangu, afu tuna tunzo mbili la kundi zima. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi mwenyewe kwanza najikubali afu najiamini.
Kwa hiyo wewe ndo mwanzilishi wa Wasafi?
Mimi ndo mwanzilishi wa kundi.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na lipi ambayo unaweza ukawaambia wana dance wenzio?
Cha kuambia tu ni kuwa tujikaze, tuwe na moyo wa kazi kiasi kwamba ambapo Mungu anapana hakuna ambaye anapajua. Kwa tuwe na bidii tu na tuzidi kusapotiana kwa wale ambao tunafahamiana, maana si kila dancer mimi ndo namfahamu. Kwa tuzidi kufuatiliana, yani kwa kifupi, na kusapotiana. Ya, na tuwe na imara, ipo siku na atashinda.
Asante sana. Bana, hii hapa ni TWM. Tunamalizana na CO, yani mtu mkubwa sana kwenye TIDA, kwenye WCB, yani Wasafi. Bana, tusikokote sana na bla zetu. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Mambo sawa?
Konki.
Nakuaje mzee?
Salama.
Sawa?
Fresh.
Naona unakaa nyuma wenzako. Shida ni?
Natulia tu bado na wacheki wacheki tu mdogo mdogo, si unajua tena mazingira.
Tukuite nani?
Mr. Roma TZ.
Asante sana Mr. Roma.
Yeah.
Hapa kwetu kuna Roma, unaimba?
Nimejiita tu Roma waga namkubali sana. Lazima nijiite hivyo, so mambo kama nayo.
Asante sana. Unapiga hip hop Roma?
Hapana, so hip hop. Yeah.
Asante. Ndugu yangu tukuite nani vile kama TWM?
Yeah, unaweza kuniita, mimi naitwa Daxi.
Nani?
Daxi.
Daxi.
Yeah.
Oho, asante sana. Pia ulijiunga na WCB kipindi gani?
Kwanza nikasema nimejiunga mwaka juzi hapa 2023. Yeah, ndio kwa mwanakundi rasmi.
Yaani kundi ni ya zamani kabisa.
Kundi ya zamani kwa gisi mimi ninavyojua. Ya, kundi ya zamani sana.
Tukiangalia Wasafi yetu ya hapa, hii ni ya wana dance. Sio Wasafi ile ambao watu wanaijua WCB ya Dar es Salaam ya CO Diamond Platnumz. Tumeona CO wako hapa amesema kwamba anamkubali sana Diamond. Vipi wewe?
Ya, mimi naweza nikaongea. Hata mimi pia namkubali. Kuna kumkubali mtu na kumshabikia mtu. Hata mimi pia namkubali. Lazima sasa namshabikia sana hamna. Sio.
Vile vile na wewe haumjui Nyago man?
Nyago mimi simjui ila namfahamu.
Unamfahamu.
Yeah.
Oho, asante.
Kwa kumjua mtu au kumfahamu mtu. Sasa sina mjua. Hamna, sijamjua.
Asante. Tukiangalia kwenye nyinyi wanadensa ni watu ambao wanahangaika sana kimziki tuseme kwenye upande wa sanaa. Na vipi, kauli gani ambayo huwaga unaichukia zaidi sana mkiwa location una dance msanii akwambie?
Ya, kauli ambayo mimi huwaga nachukia, sio tu mimi, kundi yetu kama vile kupelekeshwa. Yeah.
Yaani kupelekeshwa.
Hasa tukiwa kwenye shooting, yani unatumia kama kauli kama, yani kauli kama ya hasira hivi, kama kufokea, hamna. Sasa yani hivyo sisi yani wao tuna mind yani.
Sana tu.
Haraka, yani sio sana, haraka yani. Yeah.
Ni kiasi gani cha pesa ambacho unaweza ukasema kwamba hichi kiasi nikipewa hichi haitakaa sawa, yani mazingira hayatakaa sawa, yani hapa kutachimbika?
Ya, mimi siwezi nikasema maana toka kwa na msanii muonekano wake. Ya. Yaani msanii amevaa kama mimi. Sasa mimi namuombaje yule 100,000? Yaani naye yuko kama mimi yani. Yaani nikimwangalia juu hadi chini yani anahangaika. Anaangalia tu mimi, yani nafaka tu na nishaka kazi yangu mbele kwanza, afu afaka kumsupport yule mtu. Ya, maana hata mwenyewe bado anatafuta support, mimi kesho naweza ukanisupport kama hivyo.
Asante sana. Na unaona maneno mengi sana ndugu yangu.
Ya.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na lipi la kuambia wasanii wenzako na wale ambao madensa wenzako, kwa sababu kundi ni nyingi sana.
Ya. Madansa wenzangu ambacho mimi naweza nikawaambia ni kupambana tu na unafiki.
Ya, tuache unafiki. Maana si madansa hapa kambini sisi kwa sasa tuna unafiki mwingi. Ya. Mimi utaweza kuja hapo ukanichekea, ila ukienda kwa fulani tena nazungumzia vibaya, yani ikawa I match yani.
Asante sana ndugu yangu. Ndugu yangu amesema kitu kikubwa sana. Unaweza ukawa una unafiki kwa mwenzako na pia bila kujua na wewe una wanafiki wako ambao wanakusumbua akili yako. Kwa hiyo fanya kazi yako kwanza ambayo inakuelemea, ndio utanichukia na mimi pia. Usiweke unafiki kwa mtu ambaye hauna naye mahusiano yoyote yale. Ndugu yangu, cheki sana hiyo. Mwanangu inakuaje? Sawa.
Safi safi bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa T Morozo.
T Morozo.
Ya, ukitaka unaniita mtu mfupi.
Mtu mfupi. Morozo kwanza ni lugha gani ndugu yangu? Nasikia kama lugha fulani ya nje.
Hiyo kweli ni lugha ya nje. Ya, ni lugha yani hicho ni Kisauzi.
Ni Kisauzi.
Ya.
Morozo.
Ya.
Da. Asante, asante.
Na ni jina la mtu fulani hivi amazing sana ambaye kipindi cha zamani tulikuwa tuna dance muziki yake. Ya, sasa madensa wenzangu akapenda hilo jina wakanige. Ndo wakanige, ya.
Kwa hiyo unacheza kama yeye ni?
Nacheza kama yeye. Ya.
Asante sana. Labda watu wengi sana wanaweza wakajiuliza huyu jamaa kwa nini ajiite jina la msanii wenzake. Una lipi la kuambia?
Hamna, mimi hilo jina sio eti mimi ndo nimejiita, hamna. Bali hilo jina nimeitwa na madensa wenzangu. Ya.
Ulilipokeaje hilo jina wao wakakugea?
Da, kipindi cha zamani mimi nilikuwa nakataa sana hilo jina, lakini sema mkukataa ile ukiona kasirika kasirika, mfano wenzako wanakupangia kitu, hicho kitu akishaona kinakukwaza, ndio ambapo wanakuwa wanapata nani ya kuchochea ili uzidi ukasirika. Ya, sasa na mimi vile gisi ambavyo nilikuwa hapo nasikasirika ndo wakazidi kuforce force hilo jina mpaka
Yaani walikutafutia udhaifu wako bwana.
Yeah.
Huyu jamaa ukitaka umkasirishe yani mwendee hivi. Mwite Morozo. Asante sana. Blaza yetu kama Morozo au mtu mfupi. Tukiangalia kwenye upande wa dance, kwa nini ulikuja kujiunga na Wasafi na pia kundi la Baba Kaila lilikuwepo pale, Grace Dance yupo pale pia, tukimwangalia hata Afande Piano naye yupo na timu yake. Kwa nini haungejiunga kwenye hizi kundi?
Da, ni kupitia kwanza watu walivyo. Naweza kuja kujiunga na Afande Piano, watu wakanichukulia eti nimeenda kujiunga naye sababu ya brand au jina ambao analo kambini ya. Nikienda kujiunga na Kaila pia ni hivyo hivyo, hata Grace Dance. Sasa nikaona hamna, acha na mimi nianzishe ya kwangu ili tupandie kwa pamoja.
Asante sana. Akili nzuri sana.
Ya, ndio hivyo bro.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na lipi ambalo kwa sababu chali yetu ambaye alisema hapa, anasema kwamba kwenye upande wa dance kuna watu ambao wana unafiki sana. Hichi kitu wewe unakionaje ndugu yangu?
Kwanza hiyo ambayo amesema hapo, hilo ni pointi kubwa sana bro. Kwa sababu kiukweli madensa ni wengi na wengi ndo wanafiki sana. Namba moja, kama huyo Grace Dancer huyo. Da, huyo jamaa ni mnafiki sana. Mimi simfichi, nitamchana tu.
Ndio, mchana.
Huyo jamaa ni mnafiki.
Kule mnafiki.
Acha nimwangalie. Grace Dancer wewe ni mnafiki. Na nitakwambililia. Huyo jamaa unaweza kuwa unaongea naye hapo unacheka naye vizuri, lakini mwisho akaja kugeuka. Ya ile ukimpatia kisogo anabaki anakusema.
Asante. Namba mbili.
Da, namba mbili bro. Mimi kwanza hapo kipindi cha zamani kuwepo na dance na Grace Dancer.
Ndio.
Pia nilidance na Fande Piano huyo Alaska. Ila kwenye kundi zao nikaona hazinifai. Kwa sababu nikaja kucheki kipaji changu ambacho mimi ninacho na ambacho wao wanacho, nikaona kama wanakuja kuniharibia kipaji. Ya ndo nikaona acha nitoke na wenzangu tukaanzisha kundi kama kawa.
Namba tatu.
Namba tatu babu, sijui naweza nikamweka nani kwa sababu Brother Kaila ni mzuri yule bro. Japokuwa na madhaifu yake fulani fulani ya pombe, lakini yule bro ni mzuri sana. Yeah.
Tuendelee vipi namba 4?
Hamna namba 4 bro. Yeah.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na lipi la mwisho la kuambia watazamaji wa TWM na wale ambao wanaendelea kufuatilia Wasafi Dance yani. Una lipi la kuambia ndugu yangu?
Da, cha kuambia bro sina, ila cha kuambia zaidi ni waendelee kujikaza kutusupport ya kwa kazi ambayo tunayoifanya. Nadhani ndio hivyo tu bro.
Asante sana. Ebane, ulikuwa nami mwanzo mwenga. Tumemaliza na mtu mfupi au unaweza ukamwita Morozo. Asante sana. Ebane, mimi naitwa Ronnie Nyombenyo aka Kantu Dede. Nyuma ya kamera anaitwa mtu mbadi sana, anaitwa Justin. Tukiwa naye kwenye TWM, mambo hayana makosa kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Chao.